Bwana, watu wanasema kitumbua kimeingia mchanga. Bwana, aliyekuwa mpenzi wa DJ7 wanamuita Posh Queen, inavyosemekana kwa hivi sasa yupo kwenye penzi na msanii Harmonize. Tunafahamu msanii Harmonize ni mkubwa, lakini pia Posh Queen ni modo au mwanadada ambaye mkubwa kweli kweli Tanzania. Ukiongelea Posh Queen si mgeni kwenye masikio ya watu. Sasa inavyosemekana Posh Queen ni mrembo ambaye amenyang'anywa DJ7 ambaye ni DJ wa msanii Harmonize, lakini kwa hivi sasa si DJ tena, kwa sababu ukiangalia kwa kile kinachoendelea ni kama amesha unfollow Harmonize, lakini pia ameshafuta kabisa utambulisho kwamba yeye ni DJ wa msanii Harmonize na kwamba hivi sasa anaendelea kufanya promotion za album yake. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Insta story ameamua kuweka video hapa akiwa kama anatupa jembe hivi kwa mashemeji. Hebu sikiliza kipande hiki ambacho Diamond Platnumz akiwa anaimba kuhusiana na mambo ya mahusiano, lakini pia alimtaja humu ndani Harmonize. Hebu sikiliza, naweza tutakuwa nielewa ni nini ninachokimaanisha.
Na mashemeji kwa ofisi unapocheka nao tahadhari sana, si unajua wanamuziki vitabia vyao wamejawa tamaa, hasa wale kina Harmonize wamejawa tamaa.
Umesikia kile ambacho amekifanya DJ7 pamoja na kuweka video hiyo ya Diamond akiwa na perform, lakini Diamond humu ndani amemtaja msanii Harmonize. Sasa unaona hivi sasa DJ7 ni kama anapitia wakati mgumu sana, lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare maneno hapa akisema, kinachotokea sasa hivi kwenye maisha yangu ndo nilimaanisha kwenye album yangu, wimbo namba 13. Sasa unavyoona ni dhahiri kabisa hapa anaguswa au anaumizwa na kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize pamoja na Posh Queen. Lakini pia akaja kusema taratibu jamani, mnanishambulia sana na mimi nina moyo. So ni dhahiri kabisa DJ7 hayuko sawa, lakini kwa kile ambacho kinaendelea ni kwamba Harmonize yuko na Posh Queen na tayari DJ7 alishawahi kuwa kwenye mahusiano. So ni kama vile Harmonize amemnyang'anya DJ7 mrembo huyo, lakini pia kuna video ambayo inaonyesha DJ7 akiwa na Posh Queen na moja kwa moja inaonyesha walikuwa wapenzi hawa. Tunaendelea kufuatilia, lakini kwenye mitandao huko kila mtu hivi sasa anajaribu kutazama kwa jicho lake. Mashabiki wanaona ni kama Harmonize hajafanya fresh, lakini pia kwa DJ7 watu wanavyo comment unaona kabisa ni kama kuna mvutano hivi, lakini kwa hivi sasa DJ7 mwenyewe amethibitisha kabisa kupitia kwenye Insta story katika jibu ambalo halilijibu ya kuwa hafanyi tena kazi na msanii Harmonize. Lakini pia amekuwa akiweka marafiki feki, jumbe mbalimbali ambazo zikionyesha kabisa kwamba hayuko sawa na hayuko sawa na msanii Harmonize. Pia una nafasi ya kuniachia maoni yako Msasa Kisasa zaidi.